Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hallelujah. Shalom, shalom. Praise the Lord. Hallelujah. Popote ulipo mpendwa mtazamaji, napenda nichukue nafasi hii tena asubuhi ya leo, majira haya mapya ambayo siku Mungu wetu ametupa tufurahi na kushangilia. Nikukaribisha katika kipindi hiki cha Command Your Day. It is well. We are here to command the day, to speak to the day so that it is well in our lives in the name of Jesus. Popote ulipo na kukaribisha kwa furaha kabisa siku ya leo, ungane pamoja nami katika ibada hii kubwa ambayo Mungu anatusogezea popote pale tulipo katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa pamoja nami siku ya leo mtumishi wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipaka mafuta na neema kwa ajili ya kukuletea neno la uzima, kwa ajili ya kukuletea maombi ambayo tutaomba pamoja na yatabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Basi bila kupoteza muda, napenda tuabudu kidogo alafu tuombe, tujifunze neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae na wewe, wewe Bwana wangu. Mimi sina mwingine ila wewe Yesu, tegemeo jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae na wewe, wewe Bwana wangu. Oh, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae na wewe, wewe Bwana wangu Yesu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine kama wewe Bwana. Napenda nikae na wewe, wewe Bwana wangu. Haleluya. Bwana Yesu, tunakubariki, tunakuabudu, tunakuinua wakati huu. Ninalihimidi jina lako takatifu, ninalibariki jina lako ambalo limeinuliwa juu sana kuliko falme zote, mamlaka yote, tawala zote, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu wakati huu na majira haya katika kipindi hiki cha Command Your Day is Well. Bwana Yesu, tuko mahali hapa kujifunza maarifa yatakayotufanya tuamuru siku yetu ituzalie matunda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunapoanza kipindi hiki kujifunza neno lako, naomba Roho wako Mtakatifu aweze kutupa neema ya kujua siri zilizo katika maandiko kwa ajili ya ufahamu wetu kukua na kuongezeka katika kukujua wewe Kristo Yesu. Naomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, unaweza ukachukua Biblia yako sasa. Kama una Biblia yako hapo ulipo, iwe ni hard copy, soft copy, unaweza ukachukua na uende pamoja nami katika kitabu cha Mithali. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mithali Mithali sura ya 17 mstari wake wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitu cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, Mithali 17 mstari wa 8 anasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Bwana asifiwe sana. Kila kigeukapo hufanikiwa. Oh, haleluya. Kipawa ni kito cha thamani katika maisha ya mwenye nacho. Kipawa ni kito cha thamani sana katika maisha ya mtu. Wanaposema kito cha thamani, maana yake ni kitu ambacho ni cha gharama kubwa, ni kitu ambacho kinathaminika, kinatakiwa kitunzwe vizuri, kinatakiwa kiheshimike vizuri katika maisha ya mtu. Haleluya! Kwa sababu kila kinapogeuka mtu hufanikiwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kipawa ni kitu cha thamani katika maisha ya mwanadamu aliyekibeba, hufanikiwa katika macho yake popote alipo. Mtu mwenye kipawa ambaye anakitambua kipawa chake, ambaye anakijua kipawa chake, hapo ulipo asubuhi ya leo umeamka unajiuliza, yamkini unajiuliza swali asubuhi ya leo, umesoma, una elimu, umekuwa na vyeti vyako, umetafuta kazi, umetafuta kila kitu unachokiweza, lakini mpaka sasa hujapata kazi ya kuajiriwa, haujapata kitu chochote ambacho kinaweza kikakuingizia kipato kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukijue siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu mtupu. Amen. Mungu alipokuumba hajakuumba mtupu. Mungu alipokuumba aliwekeza vitu vya thamani katika maisha yako. Mungu alipokuumba amewekeza vitu vya msingi katika maisha yako. Na kila kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani ya maisha ya mtu kina faida katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kila kitu ambacho uko nacho kina faida ndani ya maisha yako. Acha nikwambie jambo. Sauti ulionayo ya kuimba, sauti ulionayo ya kutangaza, sauti ulionayo ya kusoma, sauti ulionayo ambayo Mungu amekupa ina faida kwenye maisha yako. Haleluya. Inaweza isitumike katika uimbaji, lakini ikatumika katika kuimba. Inaweza isitumike katika kutangaza, ikatumika katika kufundisha. Inaweza isitumike katika kufundisha, ikatumika katika kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sauti ulionayo ni kitu cha thamani, ni kitu cha thamani katika maisha yako. Haleluya. Kuna mwingine Mungu amekupa kitu cha thamani, yawezekana ni ujuzi. Glory to God. Umezaliwa unakuta kwamba katika maisha yako kuna kitu unaweza kukifanya, una ujuzi nacho katika maisha yako. Haleluya. Lakini kile kitu kama haujaweza kukitengenezea mazingira ya kuweza kukua na kustawi, hakitaweza kuwa faida wala hautaweza kuona uthamani wa kile kitu. Bwana asifiwe sana. Nazungumza nini? Maandiko yanasema kipawa. Haleluya. Kipawa ni kitu cha thamani kwa kila mwenye nacho. Haleluya. Sasa nataka unifuate vizuri, tuzungumze jambo hili. Ni swala moja kugundua kuwa una kipawa katika maisha yako, lakini ni swala jingine kabisa kukifanya kile kipawa kiwe na faida kwenye maisha yako. Haleluya. Kugundua kipawa kwenye maisha yako, ziko njia nyingi za kugundua kipawa kwenye maisha yako. Haleluya. Unawezaje kugundua una kipawa? Ukijitazama na kujiangalia, unakuta kwamba kuna jambo fulani unalipenda kulifanya, na kila unapolifanya unasikia furaha na amani. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo hili ni jambo ambalo linampa Mungu utukufu na linamfanya mwanadamu yeyote yule akisikia, akiona, hana mashaka wala hana neno baya na hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Kwa mbinu nyepesi ya kugundua kipawa ulicho nacho, kwanza kabisa ni pale ambapo unapofanya jambo kwa wepesi, Wa furaha, una amani ndani yako, unajikuta tu kile kitu kukifanya unasikia vizuri. Kuna mwingine anapenda mpira, hata akicheza mpira anasikia vizuri. Kuna mwingine anapenda kuimba, yeye akiimba anasikia vizuri. Kuna mwingine anatamani kupiga vyombo vya muziki, yeye akiwa pale anasikia kama vile ndo kitu pekee kinampa burudani. Mwingine ni kusoma vitabu, mwingine ni kufundisha, mwingine ni yako mambo mengi, kile ambacho unakisikia ndani. Mwingine akikaa jikoni kupika anasikia furaha na amani. Vile vyote ni vipawa Mungu ameviweka ndani ya maisha yako wewe. Bwana asifiwe sana. Na amekiweka ili kifanyike faida, ili kikuletee matokeo mazuri katika maisha. Haleluya. Sasa basi, watu wengi sana tumefanikiwa kugundua vipawa kwenye maisha yetu. Watu wengi tumefanikiwa kujua vipawa tulivyo navyo, na kiasi kwamba una uwezo wa kumwambia mtu, mimi na kipawa hiki na hiki, mimi na kipawa hiki na kile. Lakini sasa shida inayokuja ni kwamba hatujajua ni namna gani tunaweza tukakifanya kile kipawa kikakua, namna gani kile kipawa kinageuka. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa nasoma maandiko nikajifunza kitu cha tofauti sana katika maisha. Bwana asifiwe sana. Nimejifunza kitu cha tofauti sana. Roho Mtakatifu akanipa ufunuo wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni swala moja kuwa na kipawa katika maisha yako, lakini ni swala jingine kugeuza kipawa kiwe faida kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maarifa yanakusaidia kukijua na kukikuza kipawa chako. Bwana asifiwe sana. Maarifa yanakupa uwezo wa kukifanya kipawa chako kipendeze, wa kukifanya kipawa chako kiwe kinang'aa. Maarifa yanakusaidia na yanakupa uwezo wa kuunganika. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu cha tofauti nilikisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Maandiko yanasemaje? Yanasemaje? Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye akupaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Nikagundua swala moja la msingi. Kuwa na kipawa ni jambo moja, lakini kuwa na nguvu ya kukiendesha kipawa ni swala jingine. Oh, haleluya. Sasa ili kipawa chako, ili kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani yako kiweze kufanya kazi na kiweze kufanyika faida na kuleta maana katika maisha yako, lazima umkumbuke Mungu akupae nguvu ya kutenda hilo jambo. Haleluya. Lazima umkumbuke Mungu awezaye kukupa nguvu za kufanya kipawa ama karama ulionayo iweze kutenda kazi katika ukubwa, katika uwezo ambao kitafanyika baraka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ni swala moja kuwabariki wengine, lakini ni swala jingine kile unachokifanya kukubariki wewe. Bwana asifiwe sana. Watu wengi tumekuwa na vipawa, watu wengi wamekuwa na vipawa, vinawabariki watu, vinawafanya watu wanasikia vizuri, vinawafanya watu wanafurahi, lakini yeye mwenye kipawa hajapata faida ya kile kipawa. Kwa nini? Kwa sababu kukifanya kile kipawa kilete faida kwenye maisha yako, lazima umkumbuke Mungu katika maisha yako. Lazima umkumbuke Mungu anayekupa nguvu za kusukuma kipawa kilete faida kwenye maisha yako. Lazima kipawa chako na Mungu viunganike. Lazima kipawa chako na Mungu vishirikiane. Lazima Mungu ahusike 100% katika kipawa chako ili akupe maarifa. Oh, haleluya. Ili akupe usiri ya kile kipawa, ili akupe nguvu za kukifanya kile kipawa kianze kugeuka katika jina la Yesu. Inawezekana wewe mfanya biashara, umekuwa unafanya biashara kwa muda mrefu, lakini biashara yako haijatoboa, biashara yako haijafanikiwa. Leo Bwana amenituma nikwambie, unahitaji nguvu ya Mungu ikusaidie katika hiyo biashara, ili biashara yako iweze kugeuka na kuleta faida katika maisha yako. Glory to God. Inawezekana umesoma, haleluya, una vyeti unatembea navyo, una masters, una degree, unatembea kila siku unatafuta kazi. Nataka nikwambie kitu kimoja, Bwana inawezekana amekuruhusu ukasoma kabisa vizuri na ukafanikiwa, na kwa sababu Mungu amekuruhusu, hajakuruhusu kwa bahati mbaya, lakini Je, umejua ya kuwa Mungu anataka nini katika hicho kipawa, katika hiyo degree, katika hiyo masters? Bwana asifiwe sana. Lazima umkumbuke Mungu katika hiyo masters. Na tunaposema kumkumbuka Mungu sio kuomba tu. Tunaposema kumkumbuka Mungu sio kwenda kanisani tu. Tunaposema kumkumbuka Mungu ni kutembea katika njia ambazo ni njia za Mungu na mapenzi ya Mungu, ni kuishi sawasawa na kusudi la Mungu bila kucompromise. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kukupa nguvu za kugeuza kipawa chako na kikafanyika baraka kwenye maisha yako. Mungu ana uwezo wa kukupa nguvu na ushindi mkubwa katika kipawa chako kikafanyika nini? Baraka. Lakini je, umemkumbuka Mungu katika maisha yako? Haleluya. Unaamka tu, unatembea tu, unaamka tu, unaenda tu, unafungua biashara yako, unafungua tu, haumkumbuki Mungu, haumkabidhi Mungu, haumruhusu Mungu, haumwambii Mungu jambo ya kuwa unataka Mungu afanye nini katika ile biashara, katika kazi yako, katika huduma yako. Sasa usipomkumbuka Mungu, Mungu hawezi kukupa nguvu. Na tunaposema nguvu, maana yake maarifa. Bwana asifiwe sana. Wazungu wanasema knowledge is power. Now knowledge gives you the ability to do things that a common being cannot do. Praise the Lord. Knowledge amplifies you, differentiates you from a common man to become uncommon man. So knowledge gives you the capability and the ability to be different. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na maarifa ambayo Mungu anayaruhusu sasa yanakuwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kipawa alichokupa yeye, anakijua na hivyo anajua ni namna gani anaweza akakifanya kile kipawa kikafanyika baraka. Haleluya. Lakini je, amekumbukwa Mungu katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuombea katika jina la Yesu ile neema ya kumkumbuka Mungu katika maisha yako, neema ya kumkumbuka Mungu katika kipawa, neema ya kumkumbuka Mungu ndani ya maisha yako ikazidi na ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea siku ya leo. Kugundua kipawa ni jambo moja, kukifanya kipawa kibadilike na kiwe faida, unahitaji nguvu ya Mungu katika maisha yako. Ninaomba siku ya leo Bwana akakupe nguvu ya kugeuza kipawa chako katika jina la Yesu Kristo. Kila kipawa ambacho kimekuwa dormant, kila kipawa ambacho kimekuwa hakifanyi kazi, kila kipawa ambacho kimepigwa na adui, kila kipawa ambacho kimeharibiwa na shetani, asubuhi ya leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hicho kipawa ninakiactivate kwa jina la Yesu. Ninaactivate hicho kipawa kwa damu ya Yesu. Ninaactivate hicho kipawa kwa jina la Yesu Kristo, kikawe active sasa na kikafanyike baraka kwa mwenye nacho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, nina-activate kipawa chako kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kiwe activated now. I speak the activation of your gift in the name of Jesus. Every power, every altar, every force that has been there destroying your gift or intimidating you today, I come against it by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, I decree and declare your gift is activated in the name of Jesus, and it shall become a blessing in your life. It shall become power in your life. In the name of Jesus, Son of the living God. Father Lord, I thank you. Ninakubariki Mungu wangu, ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya watu wako hawa na vipawa vyao. Kwa jina la Yesu, uthamani wa vile vipawa ukaanze kudhihirika sasa katika maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami katika kipindi hiki, Nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema ya kuzungumza na wewe kuhusiana na kipawa chako ni cha thamani sana. Unachohitaji tu ni nguvu ya Mungu. Mungu akupe nguvu ya kukigeuza hicho kipawa na kifanyike baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa kutumia namba ya simu ifuatayo: 0678422984. Tarudia tena 0678422984. Inapatikana WhatsApp pia, unaweza ukanitumia message tukawasiliana kwa ushauri, maombi na maelekezo binafsi katika Roho wa Mungu wetu anayetuongoza. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana katika Instagram kwa jina la Joshua BM, Facebook Joshua BM, YouTube Joshua BM. Kitembelea pale utakutana na neno la Mungu, mafundisho na vitu ambavyo vitakufanya uendelee kujifunza zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usisahau kusubscribe, kunifollow, lakini pia kucomment na kushare ili watu wazidi kubarikiwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na itamkia siku yako, Bwana akakupe nguvu za kubadilisha maisha yako, nguvu za kufanya zaidi ya kawaida, na hicho ambacho Bwana anakupa nguvu kikafanyike baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.